Uganda na pole na safari.
Asante, nashukuru sana.
Sawa, na hili ni kundi la pili, najua mmekuja kuongeza nguvu, lakini mna saa chache tu kwenda kwa ajili ya kwenda kufanya training. Ni maeneo gani haswa ambayo tutegemee mnakwenda kuyarekebisha kabla ya mechi ya kesho?
Kikubwa sasa kwa sababu siku zenyewe zilikuwa chache, sio muda wa kuongea mambo mengi. Kwa hiyo tumeingia muda huu na mwalimu ameshaona ni kitu gani, vitu ambavyo tulishaelekezana siku mbili zile nyumbani. Kwa hiyo leo nafikiri ni muda tu wa kuweka mwili sawa ili kesho iweze kuja kufanyika kazi.
Mara nyingi kikosi kikipoteza mchezo wa kwanza, wanatumia neno la Kiingereza wanasema "we have nothing to lose", hatuna kitu cha kupoteza katika mchezo wa pili. Tutegemee mechi ya kushambulia sana ama tunakwenda kwa tahadhari zaidi?
Yeah, leo mchezo wa leo lazima tushambulie kwa sababu sisi mchezo wa kesho lazima tushambulie kwa sababu sisi tunataka ushindi. Draw, kufungwa ina maana tuko nje. Kwa hiyo hapa tumefuata kitu kimoja tu. Tumefuata ushindi.
Tumeona ongezeko la John Raphael Bocco kwenye kikosi, pengine kuna kitu mmekiona cha tofauti wakati mmeshaletwa kama makocha wapya kwenye kikosi?
Yeah, Bocco ni mchezaji mzoefu na amecheza muda mrefu timu ya taifa. Kwa hiyo uwepo wake tu kuna kitu tumeona atakiongeza. Kwa hiyo tusiongee vitu vingi sana, ni vitu vichache tu ataviongea. Uwepo wake tu ni kitu tosha sana pale kwetu.
Shukran sana.
Asante.